Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mpaka hivi sasa unaonekana mpango wa Zelensky unaendelea kukwama. Ni kwa kuhusiana na vita hivi vinavyoendelea Ukraine kati yake pamoja na Russia. Na hii ni kwa sababu Zelensky aliahidiwa matumizi ya silaha nyingi kutoka katika nchi za magharibi, lakini baada ya kupatiwa baadhi ya silaha zimeonekana kufeli katika mataifa ama katika taifa la Urusi. Sasa kinachotokea ni kwamba Zelensky mpango wake ulikuwa ni kuingiza majeshi ya NATO pamoja na Marekani moja kwa moja katika vita na Urusi, lakini mataifa hayo ya Marekani na majeshi ya NATO, mataifa ya Ulaya yameonekana kusita moja kwa moja kuweza kuingia kwa sababu Urusi alishatangaza na kusema kama ikiwa mataifa hayo yatahatarisha usalama wa Urusi, basi ataweza kutumia mabomu ya nyuklia na hatosita hata kidogo. Na hivi juzi ukikumbuka, Urusi wamebadilisha sheria zao za nyuklia na kwamba manake ikiwa tu Marekani na majeshi ya NATO yatatuma mabomu yale ya masafa marefu na yatatumiwa na Ukraine kwa ajili ya kuipiga Russia, basi kitakachotokea ni kwamba Urusi atatumia mabomu yake ya nyuklia kushambulia nchi yote itakayokuwa imehusika, either itakuwa ni Ukraine ama itakuwa ni nchi yoyote ya Ulaya. Jambo hili bwana limewafanya Marekani na Ulaya kukaa kimya na kurudi nyuma kidogo, ambapo jambo limemfanya Zelensky kuwaita kuwa wadhamini wake kuwa ni waoga. Amewaita mataifa magharibi, Marekani na Ulaya kwamba wanamwogopa Putin kwa sababu ya vitisho vyake vya nyuklia. Amesema kama Ulaya na Marekani ni mataifa makubwa zaidi kuliko taifa la Urusi, basi wanaweza wakaingia vitani moja kwa moja kwa kuisaidia tu ama kwa kumsaidia Zelensky mabomu ya masafa marefu na kwa kumruhusu kuyatumia, kwa sababu Zelensky na jeshi lake yeye mpaka sasa halina uwezo huo wa kuweza kutumia mabomu ya masafa marefu na halina, kwa hiyo inategemea kutoka katika mataifa ya magharibi. Imeomba mara kadhaa, lakini mambo yamekuwa magumu kwa upande wa Zelensky, na Marekani na Ulaya mpaka sasa wamekuwa kimya.